Busara yake, anipe hekima yake na maarifa, nitaweza kuwatawala hawa watu vizuri. Tumchague Mungu. Tumchague Mungu, kumtumikia Mungu. Mungu awe na apate nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Mungu aliyotuumba apate nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Somo lile la kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yake yote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ndio amri kuu tunayotembea nayo. Ipo hiyo amri sasa hivi? Wapendwa, ipo hiyo amri? Amri ipo, lakini tunaiishi katika amri hiyo? Tunampenda kwanza Mungu? Tunapendana sisi kwa sisi? Kama tungekuwa tunapendana sisi kwa sisi humu ndani, hata humu ndani kuna watu wengine humu ndani hawapendani. Humu ndani kanisani, Roho Mtakatifu ingekuwa atuonyeshe vimule mule, angesema wewe na wewe upendani, wewe hivi jinsi tulivyokaa. Sio tusitafute huko kwenda nje, labda Muislamu au sisi wenyewe wa Kristo. Sasa hivi tumemaliza uchaguzi wa baraza la wazee, lakini bado watu wengine hata huo uzee wa kanisa anaona mimi sikuchaguliwa, fulani ameniwekea kitu fulani. Hata huo uzee wa kanisa hajui kwamba hii ni nafasi, ni kitu hiki ni mpango wa Mungu, kwamba Mungu ameniita kupitia watoto wake. Wakati huu kama sikuchaguliwa, basi nafasi nyingine bado ipo, naweza nikatumika kwa vingine. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatumika wewe ukawa ndio muombaji wa kanisa. Mungu anaweza akakuchagua kwa aina hiyo. Mchungaji hata asijue wa usharika, mwinjilisti hata asijue wa sharika, wazee wasijue, lakini wewe Mungu anaweza akakugusa akakuweka wewe uwe muombaji mkuu wa mtaa au wa usharika. Nayo hiyo ni kazi. Lakini sasa ibilisi shetani anataka mpaka ile kujionyesha onyesha, pengine wakati mwingine. Nisamehe, kuna mambo mengi pia hata kwenye za wengine. Wengine wakipewa wanalia uzee wa kanisa. Wanalia, nimeshaona watu wakilia. Analia kabisa. Nakuja ni hivi hivi na utu uzima wangu nimeacha kazi. Lakini amechaguliwa huko, anakuja na machozi. Mimi sasa wamenichagua. Mimi nimemwambia mchungaji siwezi. Mnachukua counseling kwingine, nikamwambia si.